Haya, hii shuka ndefu ya tarehe 1 hii. Mheshimiwa Paul Makonda, katibu wa uenezi na itikadi Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, hilo nalijua, yahusu mgogoro wa mipaka ya kijiji. Hebu mpe microphone aseme. Alafu wengine mnashusha kwanza, tunamsikiza mmoja, si ndio? Mwenye bango hilo.
Hili ni la Kagera Nkanda, mimi ndo.
Na kwako? Tunaomba utuambie.
Asante Mheshimiwa Mwenezi.
Lishushe basi bango, si anasema kwa niaba ya bango.
Mheshimiwa Mwenezi, mimi naitwa Edward Francisco Mtibiro, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kagera Nkanda. Mheshimiwa, naomba nitoe shida zangu ambazo zipo katika kata ya Kagera Nkanda. Cha kwanza Mheshimiwa, kata yangu ina takribani miaka 3 inaenda kuwa 4 bila na kuwa mwakilishi kwa maana ya mheshimiwa diwani. Hivyo wananchi wa kata yangu wanaendelea kupata shida na wanakosa haki. Kama mheshimiwa huyo bado anaonekana kuwa na shida, ningekuomba mheshimiwa, basi sisi tuambiwe kwamba au serikali itoe ruhusa ya kutangaza uchaguzi mwingine ili wananchi wa Kagera Nkanda waendelee kupata haki. Lakini pia mheshimiwa, miaka 3 sasa toka 2021
Ana muda gani? Kwa nini?
alizushiwa kesi kwamba yeye sio raia wa Tanzania, lakini kesi akaishinda. Mpaka sasa hizi majibu sisi kama wamiliki wa kata ile hatuna majibu mpaka sasa. Yuko nje mpaka sasa
Haya, mkurugenzi njoo tupe majibu.
na yuko hapa hapa na yeye. Mheshimiwa, ninayo mengine tena pia ambayo yanaendelea kunisibu.
Subiri basi mzee.
Naam.
Hapa unaongea jambo moja unapata majibu.
Sawa.
Ukiongea tu wewe utafanana na kabila moja hivi, wanaongea afu mwishoni akifika anapumua, hey, nimemaliza, alafu hamna majibu. Haya, diwani yuko wapi?
Yuko mazingira haya.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli kama jinsi anavyozungumza mwananchi hapa kwamba aliyekuwa diwani wa kata ya Kagera Nkanda, nilipata maelekezo ya yeye kuweza kuondolewa katika udiwani wake kwa sababu ya changamoto ya uraia. Na hili swala la kusema kwamba ameshinda kesi, mimi sina taarifa nalo. Lakini nilipata maelekezo hayo na ndio changamoto ambayo ipo mpaka sasa kwa hiyo kata ya Kagera Nkanda.
Utaratibu, maelekezo sio raia. Mmepata taarifa, ametoka, mnakaa miaka 3 hakuna diwani.
Asante. Kitu ambacho tulikifanya kwenye uchaguzi ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuna kipindi walitoa tangazo la kwamba tutangaze nafasi kwa ajili ya mheshimiwa diwani mwingine kupatikana, lakini wakapeleka ishu mahakamani, ikaja ikashindikana tena. Kwa hiyo pamekuwa pana hizo attempts ambazo kwa kiwango fulani zimekwamisha kwa miaka miwili.
Kwa miaka 3. Yule alikuwa diwani yuko wapi?
Yuko mazingira haya.
Hebu njoo hapa.
Muite Kabonge. Anaitwa Mheshimiwa Kabonge. Kabonge.
Sawa. Yuko wapi? Njoo ndugu yangu.
Awe usimunongoneze, mwacha ongee. Hatukuelewi.
Hebu tupe maelezo bana. Nini kimekukuta?
CCM oye!
Oye!
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Jambo hili lilinikuta 2021 nikapata tuhuma za mgogoro. Tulikuwa na bifu kwa maana ya hiyo mipaka walioizungumza. Baada ya kusimamia ukweli, nikabambikiziwa kesi kwamba mimi sio raia. Baada ya kubambikiziwa kesi, niliamua kwenda mahakamani na mahakama ikanikiria, mheshimiwa, nikawa huru na mwanasheria nimepewa na Chama cha Mapinduzi makao makuu, tukashinda kesi. Lakini wamekuwa wakinidanadana, hawaniruhusu kuendelea kuwahudumia wananchi, hawataki kutangaza uchaguzi. Jambo la hatari kabisa, Mheshimiwa Mwenezi, asante.
Mwanasheria wa halmashauri ya hapa mjini Halmashauri ya vijijini nani huko? Njoo tutaelewana hapa hapa.
Hapa hapa. Na uende na mkurugenzi. Jaka na mkurugenzi baba.
Aya, wewe ndio kaa hapa.
Ndio.
Mpe microphone tueleze kwa mujibu wa sheria
Aseme.
taratibu zikoje na mpaka sasa mna hatua gani mlizochukua?
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Kwanza, uchaguzi wa mwaka 2020 wakati unafanyika, Mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa kata ya Kagera Nkanda aliwekewa pingamizi, lakini ofisi ya mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi ikapitia hizo pingamizi ikaona ni batili. Uchaguzi ukafanyika, mheshimiwa akashinda. Baada ya kushinda, tulikaa kama mwaka mmoja, tume ya uchaguzi NEC ikatuma maelezo kwamba kuna kata mbili ambazo zinatakiwa madiwani wake kuchaguliwa. Wakataja kata ya Kagera Nkanda na kata ya Nyakitonto. Tukasema hizo kata zina madiwani.
Ngoja.
Ndio.
Yaani wao walipata taarifa wapi kwamba hizo kata hazina madiwani?
Hatujui.
Wewe msimdanganye.
Tuendelee.
Msimdanganye.
Hatujui. Baada ya kutaarifiwa kwamba tunatakiwa kufanya uchaguzi mdogo, tukasema kata hizi tayari zina madiwani. Wakasema ni kata moja tu ambayo inatakiwa kufanyiwa uchaguzi ya Kagera Nkanda, ambayo
Zikapungua tena kutoka kwenye mbili kawa moja.
zikapungua kutoka kwenye mbili ikabaki moja. Uchaguzi nani swala hilo ikabidi sasa mheshimiwa diwani wa kata hiyo atenguliwe kwa sababu ambazo alizitaja kwamba ni changamoto za uraia.
Hizo zilitoka wapi?
Hizo ni kwenye vyombo vingine, sio halmashauri.
Ambayo nyinyi hamkujua.
Sisi hatukujua wala hatukuhusika kwa namna yoyote.
Na wakati amewekewa pingamizi wakati wa uchaguzi, aliyehusika kusema hana hayo matatizo ni ofisi ya nani?
Ni ofisi ya mkurugenzi,
Ambayo hakushirikiana na hivyo vyombo vingine.
kwa sababu haikuwasilishwa vielelezo vya kutosha kwamba hana sifa ya kugombea.
Kwa baada ya uchaguzi mkapata vielelezo.
Tukamtangaza sisi, lakini vyombo vingine ndio vilileta taarifa kwamba vina mashaka na uraia wake.
Hivyo vyombo ni bakuli, sufuria, ni yani ni nini?
Sema, simdanganye. Simdanganye.
Tuelewe, si ndio?
Hao ndio wakuondoa hao.
Yaani vyombo vingine ni nini?
Hao wametupiga mno.
Ni vyombo vya ulinzi na usalama kwamba ameondolewa kwa changamoto ya uraia.
Kwamba
Ndio.
Kwa hiyo ana miaka 3.
Ndio.
Kwa nini hamjapata diwani mwingine?
Mheshimiwa Mwenezi, kitaifa ni kwamba maelekezo yote ya kupata madiwani kwa uchaguzi ambao ni by election pamoja na by election za madiwani na wabunge huwa tunapata maelekezo kutoka NEC na TAMISEMI.
Kwa hiyo hawajaleta.
Na tulishatoa taarifa, si tulishatoa taarifa.
Kwa hiyo mwaka wa 3 wananchi hawana mwakilishi na taarifa mmepea na hakuna aliyewapa majibu.
Ndio, na tunahangaika huko.
Ndio mheshimiwa.
Haya. Alienda mahakamani.
Alienda ndio.
Una taarifa kama mwanasheria?
Alikwenda mahakamani kudai uhalali wa uraia wake, lakini mahakama ilieleza kwamba ushahidi ulioletwa na vyombo vya ulinzi na usalama unatakiwa kuzingatiwa.
Kwa hiyo hakushinda kesi.
Hakushinda.
Haya, mpe microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, unaweza ukaona hapo kwamba kama kuna mtihani fulani unafanywa. Mimi nilishinda mchana kweupe, na ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliweka bayana kwamba kata hiyo hatutofanya uchaguzi kwa sababu diwani wa kata hiyo ameenda mahakamani na mahakama imemkiria, na dokumenti hizo za mahakamani nazo za kushinda. Mheshimiwa Mwenezi, nimekuwa mwenyekiti.